Kuzingira, tumemzingira huyu, hawezi kuolewa. Kamoni, unaenda kutoka katikati yao, unaenda kuchomoka katikati yao, unaenda kuchomoka katikati yao. Wakatalama seketele babosaka. Niseme nisiseme? Walijaribu kuwaweka kina Abednego kwenye tanuri la moto, wakauandalia uovu, wakasema hawa tuwaweke kwenye tanuri la moto wakiwa na nywele zao, wana nywele ya kuwakata, ili moto ukifika unasa haraka nywele. Wakasema watakwenda na viatu vyao, ili wakifika viatu vinase nywele. Wakasema wataenda na majoho yao, ili akifika majoho yanase moto. Maandiko anasema mbingu zikawatoa katikati ya maovu hayo yote. Oh, kalama sekete, kama kuhani wa Bwana ninaachilia ujumbe huu, kila mabaya yote yasiwe fungu lako, kila mabaya yote yasiwe fungu lako, kila mabaya yote yasiwe fungu lako, kila mabaya yote yasiwe fungu lako. Come on. Mwambie jirani, unaelewa wewe? Halo? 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 Nyumba yako wewe imesema haitafanikiwa. Naona leo inatoka unaenda kufanikiwa. Acha Yesu aliyeniita akakutoe wewe na mume wako na watoto wako wote, ukatoke salama kwa jina la Yesu. Yuko wapi anapokea neno la kikuhani? Anataka atembee kwenye neno la kikuhani. Niseme nisiseme? Leo navunja laana ya kutomiliki shari juu ya maisha yako. Navunja laana ya kutomiliki magari juu yako. Navunja laana ya kutojenga nyumba ya kifahari juu yako. Navunja laana ya watoto wako kutofanikiwa. Say, somebody shout hallelujah. Shout hallelujah. Say my Jesus, my Jesus. Say my God, my God. I'm here now. Do something. Do something about my life, about my vision, about my dream. Say my Lord, my Lord. I'm here. Remember me. Remember me. Remember me. Remember me. Shout hallelujah, hallelujah. Say amen, say amen. Sema jirani, unaelewa? Sema maovu yatakupata. Sijasikia watu waliochangamka rohoni. Nasema maovu yatakupata wewe. Waliandaa wakasema hautamaliza chuo, unaenda kumaliza kwa jina la Yesu. Unaenda kumaliza kwa jina la Yesu. Watoto wako watamaliza kwa jina la Yesu. Sema fire, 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 fire. Sema fire. Gonga na jirani yako, sema unaelewa? Anasema yule malaika alinitoa kwenye uovu akutoe wewe na watoto wako. Hujanielewa vizuri. Yule malaika aliyonitoa kwenye uovu wa kunywesha sumu, sijafa hata kama nilikunywa sumu, sikutumia mafuta, sikutumia maziwa, hata shughulike dawa akutoe kwenye maovu hayo, hakutoe kwenye maovu. Niseme nisiseme? Walisema utakufa na kansa, na hapa utakufa na kansa, hautakufa na kisukari, hautakufa na presha, hautakufa kwa kurogwa. Sema fire. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Kamata mkono ukisema jana unaelewa? Malizia kapengele kama nyanya. Malizia. Malizia kapengele. Manyanya yuko wapi? Malizia. Malizia kapengele. Mbona kuna mnafungua vipi? Matunzo. Amen. Matendo ya Mitume 5:19. Matendo ya Mitume 5:19. Soma soma. Matendo ya Mitume 5:19. Nataka watu ambao wako connected na Roho Mtakatifu. Yuko wapi mtu mmoja apige makofi na vigelegele kwa Jehova?
Matendo ya Mitume 5 mstari wa
19.
19, Biblia inasema, lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa.
Pige Yesu makofi. Sijasikia makofi na vigelegele. Hapa hatuzungumzi habari za mtu ambaye hajulikani, tunazungumza habari za mtu anayejulikani. Paulo na Sila wako gerezani, sema ehe. Wako gerezani, wamefungiwa Paulo na Sila, huu sio wakati wa kukaa kwenye uovu, ni kipindi ambacho nendeni nje mkahubiri Injili, nendeni nje mkatangaze mema, nendeni nje mkatangaze makuu, nendeni nje mkatangaze ishara. Niseme nisiseme? Nasema haya ni majira ya wewe kwenda kuwa na faida, ni majira ya wewe kwenda kuinuka, ni majira ya wewe kwenda kupanda viwango, ni majira ya wewe kwenda kufanikiwa. Hebu piga makofi mara saba, mwambie God is good. Everybody say God is good. Everybody say God is good. Everybody say God is good. Shout hallelujah. Hello. Sema jirani unaelewa? Hello. Natembea na wewe kwenye ulimwengu wa roho. Ukiuliza huu mwaka nimeanza vibaya, haujaanza vibaya, nisikilize. Ipo milango leo itafunguliwa kwa ajili yako. Unatoka kwenye vifungo. Mwenye imani alidake neno atembee nalo. Mwenye imani adake neno atembee nalo. Niseme nisiseme? Mwaka huu haujaanza vibaya. Malaika wa Bwana kutoa kwenye mabaya yote. Malaika wa Yesu kutoa kwenye mabaya yote. Malaika wa Bwana kutoa kwenye mabaya yote. Hebu mpigie Yesu makofi mara saba. Oh, la bashaka la babush. Robo bosi la bakaya. Bonga na sema jani, unaelewa wewe? Hebu mwangalie jirani yako, anapokea neno na mawazo yake tu. Hebu mwangalie sura kama imepokea neno kweli. Yaani kuna sura inaonyesha imepokea neno, alafu kuna sura ambayo ni mawazo yake. Mwanzo 19:15. Yakatalama sikiti.
Mwanzo 19 mstari wa 15, nasoma kwa upako wa baba yangu kuhani Joshua. Hata alfajiri ndipo malaika wakamhimiza Lutu akisema, ondoka, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu.
Pigie Yesu makofi. Unajua kuna watu wengi anasema kwani unazungumza nini? Unaweza ukakaa kwenye mti, nisikilize. Ukakaa kwenye mti, sema ehe. Umekaa kwenye nini? Alafu unashangaa kuna nyoka anataka adondoke. Au kuna mtu anataka adondoke. Unashangaa imekuja tu roho imeinuka. Unafika kwa kitu kinadondoka. Haijai kutokea? Ni malaika amekutoa kwenye uovu. Ni malaika anakutoa kwenye nini? Kwenye nini? Hujanielewa vizuri? Unaweza ukawa unatembea umesimama barabarani. Umesema wapi? Inakuja roho yoyote ile, yoyote inasema chepuka, unachepuka, anakuja boda boda kichaa. Anapita pale mwendo kasi. Unakwambia nisingeondoka ningeenda. Sio akili zako, ni malaika anakutoa kwenye uovu. Na mimi natangaza leo, malaika asinyamaze juu yako, waendelee kukutoa, waendelee kukutoa, waendelee kukutoa. Niseme nisiseme? Hujanielewa? Kuna mahali pengine unataka upande bajaji. Halo? Unaingia tu ndani. Unashangaa moyo na sita. Au unashangaa wa bajaji anaweza kukutukana. Na wewe unazira. Sipandi. Alafu kwa macho yako unaiona bajaji inakula mbanga. Kushoto, kulia, kushoto, kulia. Maana yake malaika anakutoa kwenye maovu hayo. Anakutoa kwenye hayo. Oh, unashangaa kuna mahali usiku unataka upite. Unapita, unafika hapa, wewe inakwama. Unasema nigeuke. Halo? Unaporudi nyuma unapishana na mtu. Njia ile ile utasikia mtu ameuawa. Njia ile ile mtu amepigwa nondo. Wewe mwambie asante malaika unanitoa kwenye maovu yote. Niseme nisiseme? Nasema malaika alionituma nao Yesu kwenye kizazi hiki kututoa kwenye maovu, wasinyamaze juu ya maisha yako, wasinyamaze juu ya watoto wako, wasinyamaze juu ya wajukuu wako, wasinyamaze juu ya biashara yako, wasinyamaze juu ya mashamba yako, wasinyamaze juu ya kazi. My God, my God, my God. Sema ya. Sema maovu yote. Bye. Bye. Sijasikia. Sema jirani unaelewa. Sema jirani unaelewa. Sema jirani unaelewa. Halo? Halo? Pointi ngapi hiyo? Kukulinda kile uendako. Kukulinda kile uendako. Malaika kazi yako ni kukulinda kile uendako. Halo?
Mwambie malaika kazi yake ni kunilinda kila niendako. Kila unakokwenda wewe. Kazi ya malaika ni kukulinda. Kuna kundi la malaika wanaitwa makerubi. Sema kundi la malaika ndio makerubi. Kazi yao wao ni kukulinda wewe. Halo? Ni kukulinda wewe. Ndio maana nilikwambia ni vigumu sana mlokole kupatwa na mabaya. Ni vigumu sana. Ni vigumu sana. Ni vigumu sana. Na haitakuja kutokea, ni vigumu sana. Halo? Ndio maana ukimwona mwenzio analindwa na ilizi, usimuonee wivu. Ukimwona mwenzio analindwa na chuma ulete, usimuonee. Wewe usimtamani. Ukimwona mwenzio anaita hapa, nimeenda kwa waganga, nimechanja chanja machale. Wewe unajinoma tu mwili wako. Miganga ni mihuni kweli kweli. Wewe mganga gani anakuambia teremsha nikuchane? Huku ndio kuzuri sana kuchanwa au? Sema. Katibu, nakwambia usingeokoka. Hata ili limpate mke wako baya, sio kajaribu kwenda kwa mganga. Akiwa pisikali, mganga naenda naye tu. Anasema huyu ninamwambia usiku wa manane kwenye mlima. Mwenzangu naenda kwa. Hakuna watu washenzi duniani kama waganga. Unanielewa vizuri? Nataka nikwambie wewe hujawa peke yako. Kuna malaika anakulinda popote unapokwenda. Hata kama unaenda kijijini umesikia kuna wachawi, usije kuogopa. Hawatakuloga kwa jina la Yesu. Wewe unalindwa na nguvu za Bwana, unalindwa na malaika wa Bwana. Simama Rebeka. Yaani wapo hivi, au malaika. Yaani wapo ulipo una jeshi ya malaika. Simama imani. Winifrida simama hapa. Ndio sana. Yaani mtu mmoja, hawa ni malaika tu wa kumlinda. Simama nyuma yake. Hawa ni malaika tu wa ulinzi. Simama hapa mbele. Yaani mtu mmoja, malaika wa ulinzi anao wangapi? Wako wangapi hapo? Unaona kichwa kilivyo? Mbona sikiaje utukufu hapo? Yaani najiona kama ni mrefu kuliko mimi, kumbe ni nywele tu za kudanganya. Unanielewa vizuri? Maana yake mtu mmoja, sema mtu mmoja ana malaika. Ndio maana usije kuogopa maadui walio nyuma yako, maadui walio mbele yako. Hawatafanya jambo lolote, hawatakuweza chochote. Kelele za chura hazimtishi tembo kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji. Usiogope. Kitabu cha Luka, usio karibu kwenye kiti. Kitabu cha Luka 4:10, Mwanzo 3:24. Tusome pointi ya mwisho, tuishie hapo. Pointi ya mwisho. Soma haraka hapa. Pointi ya mwisho. Ziko pointi takribani 100 kazi ya malaika juu yako. Hiyo ni pointi ya 4 tu. Na jioni
Luka 4 mstari wa 10. Nasoma kwa upako wa babangu KUHANI Joshua.
Kaza sauti, kaza sauti mpaka mke wako.
Nasoma kwa upako wa baba yangu KUHANI Joshua.
Elena, umesikia huko? Amesema ongeza sauti. Mungu asema hivi.
Nasoma kwa upako wa babangu KUHANI Joshua. Luka 4 mstari wa 10. Kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde.
Atakuagizia malaika zake Baba wakulinde, na leo wapo kwa ajili yako, wanakulinda popote pale. Niseme nisiseme, unapotembea una malaika wa Bwana anakulinda. Unapoenda shambani kuna malaika wa Bwana. Unapoenda ofisini una malaika wa Bwana. Unapoenda kila mahali una malaika wa Bwana. Sema mimi ni tajiri, nalindwa na malaika. Sema. Kuna tofauti kati ya bodyguard wangu na bodyguard wa Samia. Bodyguard wa Samia anakufa, bodyguard wangu hafi. Hujanielewa vizuri? Kuna tofauti kati ya bodyguard wako na bodyguard wa tajiri. Bodyguard wa tajiri anakufa, bodyguard wako hafi, ambao ni malaika wa Bwana. Hujanielewa vizuri? Kuna tofauti kati ya bodyguard anayotulinda nisi na mabodyguard wa kifalme. Bodyguard wa kifalme anaoa, anaolewa, anawaza ndoa. Bodyguard wangu ana stress, yuko makini kazini, yuko makini kazini, yuko makini kazini, yuko makini.
Ile bodaboda namchukua ya wapi ile? Anapunguza makini. Ndio maana Mungu haruhusu malaika wawe wala ili wasiwe wawe makini kwenye kazi. Sema kuniondolea vizuizi mbele yangu, kuondoa vizuizi mbele yako. Kazi ya malaika ni kuondoa vizuizi. Kazi ya malaika ni kuondoa vizuizi. Wanaondoa nini? Wanaondoa nini? Jifunze kuwasemesha malaika. Kuwasemesha nini? Unapoona kuna kizuizi, wasemeshe malaika. Wasemeshe nini? Lete viti viwili hapo imara. Fanya haraka. Sasa bodyguard mwenyewe hapa anamwaza sana. Atakuwa makini kwa jana. Weka pale. Semeni. Na huu mfano utakuwa ni mfano wako kwa jina Yesu. Njoo, njoo imara. Imara yeye anaenda kwa Mwarabu pale. Sema anaenda kwa nani? Mwambie Mwarabu nakuja. Mwambie njoo. Sasa tembea. Alafu mimi ndo malaika wake. Semeni. Malaika pakifika penye kizuizi, penye nini? Namshika, namnyamazisha. Wana vizuri? Namnyamazisha, anaganda papo. Naanza kuondoa kimoja. Nafika tena naondoa cha pili. Naondoa cha tatu, alafu namfuata tena sasa. Kumwambia nimeshamaliza vizuizi vyote, tuendelee mbele, tusonge mbele. Ndio kazi ya malaika. Ndio maana kuna mahali unashangaa mambo yako yamestaki, yamesimama. Malaika anafanya kazi kwa ajili yako, anaondoa vizuizi mbele yako. Usinungunike, usisononeke, usikonde, usipoteze tumaini juu ya Yesu, usipoteze amani juu ya Yesu. Malaika anaondoa. Wengine njoo hapa, unamwaza tu mama yako, na wewe njoo hapa. Malaika, sema malaika. Vile kwani ilikuwa ni vizuizi. Naenda. Naona kuna watu mbele, si sawa? Namwambia simama. Naanza kugombana nao. Huyu amesimama pale, huko malaika anapigana vita, anaondoa vizuizi. Wana vizuri? Alafu anasema mimi mambo yangu yamesimama, si Mungu anipendi. Haya manunguniko, utapata dhambi bure kwa Mungu. Utapata dhambi bure kwa Mungu. Utapata dhambi bure kwa Mungu. Alafu anaenda anamkuta anakwambia Bwana mzuri, anamaliza akishondoka hapo alafu anarudi. Anasema kazi iendelee. Alo, ndivyo ilivyo kwako. Ili wiki malaika wakapigane kwako, wakapigane kwa ajili ya nyumba yako, wakapigane kwa ajili ya watoto wako, wakaondoe vizuizi kwenye ndoto yako, wakaondoe vizuizi kwenye afya yako, wakaondoe vizuizi kwenye kazi yako. Sema malaika, safisha, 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 nipite salama, safisha, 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 watoto wangu wasome salama, safisha, safisha. Alo, Kutoka, tumalizie Kutoka kwenye ibada ya mchana. Nisikilize, kama kulikuwa ni kizuizi kilikuwa kinakuzuia wewe usipate kitu cha thamani, ninapomaliza ibada hicho kizuizi kimeshaondoka, kimeshaondoka tayari, kimeshaondoka tayari. Sijamwona mtu mmoja anapiga makofi ya imani mahali hapa. Kimeshaondoka tayari. Kama kuna somewhere kuna uwanja wako halafu una shida kupata, leo kizuizi lazima kiondoke kwa jina. Hey, hey, hey. Naona malaika ameondoa kizuizi, tunaongeza eneo lingine kanisa. Naona malaika ameondoa kizuizi, tunamiliki redio. Naona malaika ameondoa kizuizi, kanisa inakuwa na maelfu ya watu. Sema fire, fire, fire. Sema fire. Mwambie jirani una uhai wa neno wewe kweli ndani yako. Yaani mwingine unamwambia bado nakula nywele zake. Yaani bado naambia na nywele zake. Maliza hapo somo nane, eh?
Kutoka 23:23, nasoma kwa upako wa babangu kuhani Joshua.
Anzia 20.
20
23:20, eh? 23:20 hiyo hiyo.
23:20. Nasoma kwa upako wa babangu kuhani Joshua. Tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako.
Tazama mimi namtuma malaika aende mbele zako. Huyu ni Mungu
Ili akulinde njiani
Ila kulinda wapi? Ni wale ni kufundisha.
na kupeleka mpaka mahali pale nilipokutengezea.
Kama umezaliwa kuwa bilionea, utakuwa bilionea. Utakuwa bilionea. Niseme nisiseme? Kama watoto wako Mungu alikwambia hiki ni kizazi cha baraka, kitabarikiwa tu, kitabarikiwa tu, kitabarikiwa tu, kitabarikiwa tu. Yuko wapi anapokea? Kitabarikiwa tu, kitabarikiwa tu. Niseme nisiseme? Mikono yako ibarikiwe kwa jina la Yesu wa Nazareti ya hai. Sema fire. 23 23.
23:23 inasema, kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako
Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako.
na kukufikisha kwenye Mwamori.
Haya, kukufikisha kwa nani? Mwamoyo amejipanga, anakutisha usipite njia hiyo. Ndio maana kuna watu kwenye ndoto, nisikilize, kuna watu mko kwenye ndoto hapa, unaziona hela ziko pale, unaenda unaenda, na unashangaa simba ametokea, chui ametokea, nyoka ametokea, unarudi nyuma, maanake hataki ufike kwenye hatima ya maisha yako. Aishuka Baba yangu wa mbinguni, malaika leo akakupa nguvu, malaika leo akaondoa kizuizi, malaika leo akaondoa hivyo. Ayayayayayaya, yuko wapi hapa? Yuko wapi? Niseme, niseme, nakafika kwenye hatima ya maisha yako, fika kwenye hatima ya elimu yako, fika kwenye hatima ya kazi yako, fika kwenye hatima ya mashamba yako, fika hatima ya ndoa yako, fika kwenye hatima, ukafika kwenye hatima. Waambie watu saba, sema kafika kwenye hatima ya maisha yako. Mwambie tunaelewa.
Nasoma kwa upako wa babangu kuhani Joshua, Kutoka 33 mstari wa 2. Nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani na Mwamori.
Kazi ya malaika kuwafukuza wale wote wasiopenda mafanikio yako. Ili wiki wafukuze wasifukuzwe? Sijasikia kelele, wafukuze.